Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani unakuwa unakumbuka issue ambayo Diamond aliiweka wazi. Diamond wala hakukwepesha, aliweka wazi clear kwamba kwenye ile show ambayo ilitokea Kenya ni kwamba alishindwa kuperform kwa sababu ya vurugu ambazo zilikuwa zikiendelea eneo lile. Hivyo basi hawezi kupanda jukwaani wakati eneo ambalo anaenda kupanda kuna fujo kutokana na sababu za kiusalama. Umeelewa eh? Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya reason ambazo zinaweza zikamfanya msanii ku cancel show, yani kuto kufanya show kutokana tu na kwamba kulikuwa na fujo. So ni reasonable argument ambayo Diamond alikuwa ameitoa. Lakini ukiachana na hilo sasa, kitu kingine ambacho alikizungumza ambacho kilifanya yeye ashindwe kuperform bwana, ni kwamba walikubaliana tarehe 7, lakini muda ukaenda mpaka saa 6 ikavuka, saa 6 usiku ikavuka ikaenda saa 6 kwenda saa 7 huko za usiku, ambapo tarehe 7 inaisha saa 6, it means kwamba iliingia mpaka saa tarehe 8. Sasa mkataba ulikuwa unasomeka kwamba Diamond anatakiwa perform tarehe 7 na walikubaliana hivyo. Kwa hiyo ilipofika tarehe 8 akataka kulipwa hela nyingine kwa sababu ni siku nyingine na mkataba hausemi kwamba ana perform tarehe 8. Kwa hiyo mambo yalivyokuwa hayaeleweki na zile fujo pale akabounce. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa basi ni kwamba baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba Diamond ame cancel hii, akufanya hiyo performance na pia akatimua. Sasa basi ni kwamba akaweka wazi baada ya mambo yote haya kuhappen na Willy Paul kuanza kutrend na hiyo issue, yani kama vile kupita na hiyo kiki, ni kwamba Willy Paul alivyoanza kusema kwamba Diamond hajaperform kwa sababu yake yeye na nini, ili mradi tu apate umaarufu na kutembea na kiki, ni kwamba Diamond ndo akaamua kutoa tamko rasmi kuhusiana na hiyo issue, akasema kabisa kwamba wala haikuwa hivyo, na akatoa sababu halisi ambayo ilipelekea hii show isi happen kwa muda huu ambao walikuwa wamekubaliana. Umeona bwana. Kwa hiyo baada ya Diamond kutoa tamko akaweka wazi pia kwamba pesa ambayo amelipwa zaidi ya milioni 400 za Kitanzania harudishi. Umeona bwana eh? Kutokana na circumstances ambazo zimetokea ni kwamba wao wenyewe waandaaji wa show ndio walioshindwa kumanage, wameenda kinyume na makubaliano kutokana na kwamba kwanza kabisa show imeonekana kwamba anatakiwa afanye tarehe 8 badala ya tarehe 7, kitu ambacho hawakukubaliana hivyo. Lakini pia vile vile ni kwamba Diamond akaweka wazi kwamba kulikuwa kuna fujo, hawezi kuperform kwenye fujo, management imezuia swala hilo na ndio maana show ikawa imekuishia hapo. Umeona bwana. Kwa hiyo situation ilikuwa hivyo. Sasa basi hili swala bwana limefika mpaka kwenye vyombo vya habari vya nje ya nchi internationally. Wamelizungumzia hilo swala la kwamba Diamond amerefuse kurudisha pesa ambayo amelipwa takriban dola za Kimarekani 150,000 ambayo ni sawa na pesa za Kitanzania zaidi ya milioni 400 za kibongo. Umeona bwana. Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimemake headline pia kimataifa. Kwamba Diamond amerefuse kurudisha pesa kutokana na pamoja na kwamba show hajafanya. Umeona, kwa sababu muda wake ametumia, amecancel ratiba nyingi tu, labda alikuwa na ratiba nyingine ya kufanya lakini hajafanya kwa sababu ya kwenda ya kuwepo pale kusubiria kuperform, na mwisho wa siku fujo na mambo mengine hapa na pale, kwa hiyo ikashindikana. Umeona bwana. Kwa hiyo Diamond kweli amegoma kurudisha, na page mbalimbali kama nilivyokuambia ni kwamba zimeripoti kuhusiana na swala hilo la Diamond kwamba amegoma kurudisha huo mpunga ambao alitakiwa, ambao alikuwa amelipwa. Pamoja na pesa tayari alikuwa ameshalipwa. Kwa hiyo Diamond alieleza hilo swala wazi.
Mimi si nimelipwa fedha. Mimi nakaa tu. Naangalia muda wangu tu. Muda wangu ukipita sipandi, hela yako sirudishi kwa sababu wewe ndio umevunja mkataba.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kuna peji kubwa tu za kimataifa zimekuja kuripoti na kuhusiana na hiyo habari wakiwa wameandika kwamba Diamond Platnumz amekataa kurudisha dola 150,000 kwa waandaaji wa Furaha City Festival. Wakaelezea hapa kwamba katika video ikimwonyesha iliyosambaa katika mitandao ya kijamii kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, amesisitiza kuwa anaheshimu mikataba anayoingia kabla ya kupanda jukwaani. Diamond ambaye amekiri kupokea dola za Kimarekani 150,000 kutoka kwa waandaaji wa tamasha hilo lililofanyika katika viwanja vya Nairobi Polo Club jijini Nairobi wiki iliyopita, amewalaumu waandaaji wa tamasha hilo kwa kushindwa kutuliza vurugu zilizoibuka wakati wa tamasha hilo likiendelea, hali iliyochelewesha muda wa kupanda jukwaani.
Umeona bwana. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, DIAMOND hakupanda kutokana na vurugu na sababu nyingine hizo alizozisema. Baada ya muda kuchelewa, ikabidi ya bounce na show na hiyo show hakufanya kwa sababu ilikuwa imevuka mpaka tarehe 8 usiku na pesa alikuwa ameshalipwa na fujo zilikuwepo, kwa hiyo ameondoka na pesa harudishi. Na sababu kama ulivyoelewa, kama ulivyosikia kwamba ni kwamba sababu ilikuwa ni Willy Paul ndo alianzisha hizo fujo, umeona, kwa ajili ya kutafuta kiki. Kwa hapa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao. Angel V amesema kwamba bwana Paulo atalipa, hakuna shida. Ameandika hivyo kwamba huyo Willy Paul atalipa hizo pesa, hakuna shida. Kuna mtu mwingine amekuja hapa amecomment, anaitwa huyu hapa anaitwa Waziri Zanzibar, anasema kwamba hiyo ni milioni 414 za Kitanzania DIAMOND amechukua. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Lorian amesema kwamba bwana deal closed, Kenyans acheni umama. Kwa msema bwana da, bwana hiyo kweli ni pesa ndefu. Kwa mtu amesema kwamba kiukweli awapeleke mahakamani na wamlipe faini ya kumpotezea muda na kumuita kwenye tamasha lisilo na mpangilio. Wamuongezee na dola 150,000 nyingine chap chap. Kuna mtu ameandika hivyo, anaitwa Lucy, amekuja kuandika, nadhani watakuwa mwanasheria huyu Lucy. Ameandika hivyo kwamba kama yani hapo kuna uwezekano pia vile vile kwamba wamegaragaza brand ya DIAMOND, anaweza pia akawashtaki. Umeona bwana, mambo hayo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana watu wako serious na biashara zao. Bwana hiyo pesa Willy Paul itabidi ailipe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kwa sisi Wachaga kurudisha pesa ni dhambi meku. Ameandika hivyo. Kurudisha pesa wanakuambia Wachaga ni laana, ni dhambi. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Willy yeye itabidi airudishe hiyo pesa. Kwa mtu amesema kwamba bwana huyu jamaa kweli aliyatafuta. Umeona? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hapa bwana huyu Willy Paul ndio alileta vurugu kusababisha DIAMOND hajapanda, watu wamemlipa DIAMOND pesa ndefu. Kwa hao waandaaji kama wanaweza wakala sahani moja na Willy Paul wanaweza wakala naye, lakini DIAMOND kweli kwa mujibu wa mkataba hawezi kurudisha hiyo fedha. Angel V amerudi tena hapa akacomment, ameandika kwamba ila kilichofanyika ni kibaya sana, kuleta fujo kwenye biashara ya mtu na kumharibia biashara yake. Of course, yeah. Huyu Willy Paul kweli yeye na gang yake ile ilitakiwa wangewajibishwa, lakini ndio hivyo sasa, ni Mkenya mwenzao hawezi wakamwajibisha. Iwapo kama angekuwa ni mtu ambaye ni wa nje angeleta fujo, basi nadhani wangekula naye sahani moja, lakini Willy Paul ni msanii wa Kenya, akisema kwamba wamwajibishe na anavyolialia vile Wakenya wataanza kuingia imani tena, wataanza kuona kama vile wanaonewa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.